ZumaridiNews TV.
Basi na kila sababu tena ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, kunipa neema na kibali tena cha kuweza kusema na mimi tena katika awamu ya pili ya maombi ya mwendelezo wa siku ya Jumatano ya siku ya Alhamisi ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2025. Maombi ambayo tena tuliomba mchana kwa mwendelezo tu wa ratiba yetu ya kuombea watumishi wa Mungu wa mjengoni kina Stephen Charles Kanumba na wengine kwa habari ya kuweza Mungu aweze kuwafunua ndani ya huu mwaka. Basi wakati tunaendelea kuomba, niliomba kwa muda mrefu sana nikimsihi Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi, nikiendelea kuvunja mipango mibaya ambayo shetani anazidi kuipanga ama makafara ambayo anazidi kuyamwaga juu ya kuzuia ile nguvu ya watumishi wa Mungu kuwatoa. Basi nimeendelea kuomba kwa muda mrefu sana nikimsihi Baba aweze kusema na mimi, lakini mpaka mwisho wa maombi sikupata neema ya kusema na Mfalme Zumaridi kabisa. Lakini nilishukuru ndani ya roho yangu, tukajengana kwa muda mfupi, tukaingia kupumzisha, kutuliza fahamu. Nimeendelea kumlilia tu Mfalme Zumaridi, Baba sema na mimi, sema na mimi chochote juu ya watumishi wako. Basi baada ya hapo nikawa nimechukuliwa katika ulimwengu wa roho, nikiwa usingizini nikachukuliwa. Lakini nilivyochukuliwa, yani ninajiona niko pembeni nimesimama, halafu hapa najiona kama nimekufa kabisa, yani najiona mimi nimekufa. Sasa yani nilivyotolewa ni kama vile kwa ghadhabu fulani. Nikajiona kama vile nimekufa kabisa, halafu huku nimesimama tena pembeni. Basi baadaye nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikiniita ikiniambia kwamba naomba unifuate, naomba unifuate. Hapo hapo nikamwona Mfalme Zumaridi amepenya kwenye ukuta hivi, sha, kapasua kwenye ukuta akapita katika ulimwengu wa roho. Basi baada ya kupasua kwenye ukuta wa madhabahu akapita, na mimi nikawa nimepenya nikapita kwenye ukuta hapo hapo nikapita. Basi baada ya kupita katika ulimwengu wa roho nikaendelea kumfuata Mfalme Zumaridi. Lakini wakati naendelea kumfuata Mfalme Zumaridi alizidi kuniambia nifuate, nifuate, nifuate. Basi tu nikaendelea kumfuata Mfalme Zumaridi. Tulifika sehemu kulikuwa na bustani kubwa sana. Yani tulifika hiyo sehemu, yani kulikuwa na bustani kubwa ya kijani, yani ya kijani. Halafu ilikuwa na maua, yani ilikuwa na maua tupu, yani ile bustani ilikuwa na maua tupu. Lakini yale maua ninaweza yani jinsi nilivyoyaona, ninaweza nikayaeleza ni kama vile mfano wa maua fulani huwa wanayafunga, yani wanayafunga kwenye majifti hivi, yani kama kumzawadia mtu, lakini yanakuwa ni maua kabisa ya kuchuma kabisa hivi ya kuchuma. Ndio nilifika kwenye hilo shamba, lakini likawa na maua mekundu, ule wekundu mzito kabisa, mengine yakawa ni meupe, yani ule mweupe, lakini ukijani wake yani unavutia. Alafu na huku kwingine nikaona ya pinki pinki hivi, yani kama maua rose, yani kama maua rose hivi ya pinki pinki yamechanua, yani ilikuwa limependeza ile shamba. Lakini sasa yani ile bustani jinsi ilivyokuwa imependeza ile garden. Basi wakati naendelea na ilikuwa kubwa huku na huku, yani ilikuwa kabisa. Nikawa nimesimama kama vile katikati yake na Mfalme Zumaridi. Basi hapa hapo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nimekuleta mahali hapa ili uweze kutazama kinachoendelea. Lakini sasa nikawa najiuliza, ni nini? Baada ya hapo niliweza kuona sasa, kwanza kabla ya kuona nilianza kusikia harufu nzuri sana ikitoka ndani ya yale maua, lakini ukijani ni mzuri na yamechanua vizuri kabisa, ni pamependeza. Sasa nikaanza kusikia, yani yalikuwa yamepangwa kwa mstari, mstari huu huku wote yalikuwa ni mekundu, ule wekundu mzito. Katikati hapa yakafuata meupe. Ya, huku sasa mwishoni hivi mstari mwingine ukafuata yale ya pink rose, pink rose, lakini ni shamba kubwa kabisa, ni kubwa. Basi baada ya hapo ile harufu nikaanza kuisikia. Baada ya hapo sasa nilichoweza kukiona wakati na ile harufu inanivutia kabisa, harufu nzuri kabisa. Na ule ukijani sasa, yani ule ubaridi. Hapo hapo nikaona wamekuja wale nyuki wanaolina asali. Wanaolina asali wale wakatapakaa ndani ya shamba lote. Sasa nilivyoona wale nyuki nikaanza kama vile kutaharuki. Sasa hatutang'atwa nyuki kweli? Mbona manyuki yamekuja kwa kasi hivyo? Yakatapakaa ndani ya lile shamba, yakajaa, yani yakawa kama vile yanalina nini? Yanalina asali ndani ya yale maua, yani yanalina hivi asali, lakini kwa upole kabisa. Yani sio kwamba eti yanafakamia watu kunani, kung'ata wala nini, hakuna. Ni wale nyuki wanaolina asali wale, wakavuna asali, wakavuna asali, wakavuna asali. Sasa nikasema kumbe haya ni maua ya asali. Ndio maana yalikuwa yananukia vizuri. Sasa mimi nikawa natamani kwamba nifanyeje na mimi niweze kuchukua, yani niweze kuchukua kama vile kuchukua yani jinsi nyuki walivyokuwa nalina asali yale. Lakini sasa nikawa naona kama vile navutika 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 navutika, yani kulishika ile ua yani inakuwa ni ngumu. Nikatamani tu kwamba nichukue ili niende na nusa tu ile harufu, lakini sikuweza kulisogelea kwa wakati huo. Basi baada ya hapo nikaona nyuki hivi, lakini baada ya hapo nilivyoona wale nyuki nikaona sasa cha ajabu, nikamwona Mfalme Zumaridi tena amekuwa ndio kama mzinga pale pale. Hasa kwa kama limzinga sasa hivi.
Hapo hapo nikaanza kuona wale nyuki waliolina zile asali kwenye yale maua, nikaanza kuona wamejifinyanga kwenye ule mzinga, lakini yani mimi sasa nikawa nastaajabu, mbona huyu alikuwa ni mfalme tena imekuwa hivi? Kwenye maono hapo naendelea kustaajabu, nikaona wametengeneza lile mzinga, wametengeneza kabisa lile yale wanaitaga si manini sasa, yale ambayo yanashuka hivi, ambayo yanaanza kumimina asali, yanaanza kumwaga asali, yani yamesukwa vizuri kabisa na wale nyuki, yakaanza yani ni wapole, yani sio yale yani ule ukali wa nyuki hamna, ni wale nyuki wanaolina chakula ambao vile ambavyo wanakuwa sio. Nikaanza kuona yani mzinga sasa umetapakaa, yale nyuki wanatengeneza yale machicha yale ya nyuki ya asali. Nikaanza kuona hivyo, lakini sasa cha ajabu ilikuwa ni asali tamu, lakini watu nikaanza sikujua watu wametoka wapi. Walianza yani kuvuna ile asali, kuchukua ile asali inamiminika tu aishi. Hapo hapo nikasema lakini sasa mbona baba ndio alikuwa ni yeye hapa, mbona tena umegeuka umekuwa mzinga? Hivyo hivyo naendelea kuona yani wanalina asali, wanalina asali, wanalina asali. Nimeona kwa muda mrefu. Baada ya hapo sasa yani watu sasa wakaanza kuisifu ile asali. Yani wakaanza kuisifu ile asali. Kila waliokuwa wanakuja na vyombo vyao wanachukua ile asali, wanaisifu ile asali. Basi hapo hapo nikajikuta sasa mimi nimetoweka katika ulimwengu wa roho, nikajikuta nipo katika ufalme. Sasa nilipojikuta nipo katika ufalme, cha ajabu nikaikuta hii madhabahu. Sasa nikawa najiuliza niko mbinguni au niko hapa hapa kwenye madhabahu? Na hapa tena nimefikaje? Baada ya hapo zilipiga radi, madhabahu yote huku nje ikatapakaa radi, kwa nje ikawa ni nyekundu. Lakini wakati naendelea kustaajabu nimefikaje hapa, nikajikuta nimo ndani ya madhabahu ya Mungu Baba. Basi baada ya kufika mle katika ulimwengu wa roho, nikamuona Mungu Baba kwa umbo la simba, lakini tena akiwa amezungukwa na mwanga mkali sana, amekuwa ni dhahabu tupu, inafanya hivi ile dhahabu inafanya hivi manyoya yote hivyo. Lakini pia nikamuona Kristo, nikamuona Ibrahimu, nikaona yani kwa ujumla wote waliotenda kazi kwenye maagano yaliyopita, kina Nuhu, yani wote waliotenda kazi kwenye maagano yaliyopita walikuwa ndani ya madhabahu ya Mungu Baba. Lakini pia nikawaona magavana, nikawaona majaji wa mbinguni, nikaona yani ndani ya madhabahu ya Mungu Baba. Basi hapo hapo niliweza kufika. Baada ya kufika tu sikuweza kusema jambo lolote kwa sababu sikujua nimefikaje pale na sikujua chochote kile. Lakini baada tu ya kufika pale, Mungu Baba alianza kile yani kikao kile, akaanza kuzungumza, akasema kwamba kwa utukufu mkubwa ambao siwezi nikaulinganisha na chochote kile, kwa ngurumo kubwa, kwa radi kubwa, tetemeko la ajabu, akiwa anazungumza na wale watakatifu ambao walimaliza kazi duniani na magavana wake wa mbinguni. Mungu Baba alianza kusema, akasema kwamba wakati wangu mimi Mungu umekwisha kuwadia, wakati wangu mimi Mungu umekwisha kuwadia. Nimewafikisha leo katika madhabahu yangu kuu, madhabahu yangu mimi Mungu, madhabahu ya utukufu wangu mimi Mungu, madhabahu yangu mimi Mungu niliyojikutia mimi Mungu, madhabahu yenye matendo yangu mimi Mungu, madhabahu ambayo haijawahi kuwako, hata mwanadamu yeyote hajawahi kuikanyaga madhabahu hii. Hasa wakati anaendelea kuzungumza hivyo Mungu Baba, huku radi zinafanyaje? Zinapiga, zinapiga, zinapiga radi hizo. Basi hapa hapa akasema kwamba siku ya leo nimewafanya kuwa mashahidi mkiambatana na wanasheria wa mbinguni, nimewafanya kuwa mashahidi, nimewafanya kuwa mashahidi wa kuhitimisha kazi yangu mimi Mungu. Ninakwenda kuufunga sasa ukurasa, ninakwenda kufunika ukurasa. Lakini wakati anasema hivyo, naona sasa watakatifu wamenyamaza, ni kimya, wanashangaa na kustaajabu kile ambacho Mungu Baba anakinena mpaka magavana wenyewe wa mbinguni. Lakini pia wakati naendelea kushuhudia hivyo, wakati anasema hivyo kwamba nakwenda kukifunga, unakwenda kufunga ukurasa, nakwenda kufunga ukurasa, umefika sasa wakati wangu mimi Mungu, na ukurasa huu naufungia ndani ya madhabahu yangu takatifu, madhabahu niliyojikutia mimi Mungu, madhabahu ambayo nimeigawanisha tayari ipo katika uso wa dunia. Madhabahu hii ilikuwepo kusudi kubwa sana ya kuishusha katika uso wa dunia, maana ni madhabahu ambayo mimi Mungu niliandaa kwa kusudi maalum. Ni madhabahu ambayo nilijikutia mimi Mungu, na wakati najikutia mimi Mungu hakuwepo mwanadamu yeyote yule ndani ya madhabahu hiyo, nilijikuta mwenyewe kwa utukufu wangu mkubwa, na ndivyo ninavyokwenda kufanya makubwa nikiwa mwenyewe ndani ya madhabahu yangu mimi Mungu niliyoishusha duniani. Sasa ndio maana kuna wakati mzee wa kanisa alipokuwa anaeleza, nilisikia kuwashwa kichwa kizima, nikasemaje, kumbe haya maono ni ya wakilisha. Nilikuwa naogopa Mungu amefunga ukurasa.
Nikasija nikasema, alafu nilikuwa naogopa kumbe niafikishe. Nilimkazia jicho nikawa namuangalia, navuta taswira ya kule mbinguni jinsi Mungu alivyoufunga ukurasa, akasema nimeufungia ndani ya madhabahu hii, nyinyi nimewaleta kuwa mashahidi, na sasa kwamba mnakwenda kutoweka ndani ya madhabahu hii lakini wakati anazungumza hivyo alikuwa ni watakatifu kina Kristo waliotenda kazi wote na magavana wa Mungu na wanasheria na wanasheria wa Mungu wa mbinguni na waandishi wa habari wa mbinguni. Hasa wakati anafunga anasema nafunga ukurasa huu mkiwa kama mashahidi wangu mimi Mungu ndani ya madhabahu hii, lakini madhabahu hii ni yangu mimi mwenyewe kwa utukufu wangu mimi Mungu. Ni madhabahu ambayo nilijikuta mwenyewe, hakuwepo kiumbe wa aina yoyote, na maajabu yangu niliyafanya mwenyewe, niliyatamka mwenyewe, wala hakuna kiumbe yoyote aliyeyashuhudia maajabu yangu wakati nayatamka mimi Mungu. Niliyatamka mwenyewe nikiwa mimi mwenyewe peke yangu. Lakini baada ya hapo sasa walishuhudia utukufu wangu mimi Mungu. Yaani mliweza kushuhudia utukufu wangu mimi Mungu, malaika mlishuhudia, makerubi mlishuhudia ambao tayari nilikuwa nimekwisha kuwatamka. Lakini wakati natamka nilijikuta mwenyewe ndani ya madhabahu hiyo, hakuwepo yeyote yule, hata malaika mkuu ambaye ni shetani hakuweza kuyashuhudia yote. Lakini wakati anasema hivyo akasema hii ni madhabahu ya utukufu wangu mimi Mungu, hii ni madhabahu ya maajabu yangu mimi Mungu, niliyejikuta peke yangu, hakuwepo kiumbe wa aina yoyote ile. Na ndivyo ninavyokwenda kufanya peke yangu, hakuna kiumbe wa aina yoyote ile, wala mtakatifu wala malaika wala nani. Sasa wakati anasema hivyo pale pale ilipiga radi ikawayeyusha wote waliokuwemo mle, akabaki yeye peke yake akiwa ametanda kwa mwanga mkali sana, akatoweka katika umbo la shimba, ukatanda mwanga mkali sana, akabaki Mungu Baba mwenyewe, yani peke yake. Lakini pale pale tokea akawa kwa ndani ya ule mwanga, lakini ikawa amevaa taswira ya nani? Ya Mfalme Zumaridi. Nikawa naona sasa, lakini wakati huo mimi nikawa najiona nazima, nazinduka, nazimia, nazinduka kwa zile radi zilivyokuwa zinapiga kule na utukufu ulivyokuwa, yani jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo yani wakati anaeleza mzee wa kanisa hapo, mimi yani huko nasikia yani kama yani nywele zinajizoa hivi. Basi hapo hapo sasa nilivyoweza kushuhudia hicho kitu, baada ya kuyeyushwa wale watakatifu mle, ya kuyeyushwa wote mle, nikaweza kusikia sasa sauti kubwa ya Mungu Baba ikisema kwamba nimeufunga ukurasa, nimeufunga ukurasa, nimeufunga ukurasa, na kwenda na ukurasa mpya wa matendo sasa, na kwenda kufungua ukurasa mpya wa matendo. Hakika nimefika, hakika nimefika, hakika nimefika. Nilisema naja upesi, uangalieni wepesi wangu mimi Mungu. Sasa upesi wangu mimi Mungu, nimefika pasipo mwanadamu yoyote kujua katika uso wa dunia. Nimefika pasipo mwanadamu yoyote kutambua nitafika majira gani mimi Mungu. Nimefika, nimefika na utukufu wangu, na ninafika mimi mwenyewe. Yani akasema kwamba ninafika peke yangu mimi Mungu na matendo yangu ya ajabu, bila mwanadamu awaye yeyote yule. Akasema kwamba ndivyo kama nilivyofika, nilivyowashtukiza wanadamu nikiwa natoka katika historia yangu mimi Mungu. Nilitoka peke yangu, wote niliwatoa, niliwatoa wote, nikabaki na utukufu wangu mimi mwenyewe niliyejikuta peke yangu. Niliwaondoa wote, si kwamba walitoka kwa akili zao, ni mimi Mungu niliwatoa na nikabaki mimi mwenyewe kama nilivyojikuta, na nikatoka mwenyewe kama nilivyojikuta. Na wapo ndio ambao nilitoka katika uso wa dunia, yani niliwashtukiza hawakujua, hawakuweza kutambua kama ningetoka, lakini mimi Mungu, mimi ndiye kila kitu, na mimi ndiye mwenye mamlaka, na mimi ndiye mwenye uwezo, na mimi ndiye mwenye nguvu. Wakati wangu ukifika huwa hauna kipingamizi chochote. Na ndio maana hata kipindi cha gerezani, wakati wangu ulipofika, nimekamilisha historia yangu, haisikuwa na budi ya kuendelea kukaa gerezani. Niliwaondoa wote, kisha nikaja mimi mwenyewe Simba kabila Msukuma, nikitembea kwa utukufu mkubwa, na wanadamu wote waliweza kushuhudia utukufu wangu kwamba ametokaje. Nimetoka ndio, na niko huru mpaka sasa, na ndivyo ninavyofika tena peke yangu mimi Mungu na matendo yangu, sihitaji kuona chochote kile. Ndio maana umeweza kushuhudia ndani ya madhabahu nimeyeyusha kila kitu, nimebaki mwenyewe, maana nimeufunga ukurasa sasa. Nimeufunga ukurasa wa mashahidi, nimefunga. Sasa pale pale nikasikia tena radi imepiga, nikaona sasa Mfalme Zumaridi, yani nikavutiwa sasa pale Mfalme Zumaridi alivyokuwa, yani Mfalme Zumaridi, yani Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi alivyokuwa akitoka gerezani akiwa ameambatana na mbingu peke yake, na wakati atoka, yani kwamba hakuna mwanadamu aliyejua katika uso wa dunia kwamba atatoka leo huyu ni wa umo umo, yani kila mtu aliongea lake. Ndivyo wanavyoongea na sasa hivi kwamba hivi huyu ni wa kujitukuza, ana watu gani huyu, ana watu gani huyu, si ni mwanadamu kama sisi tu hapa, anawatoa pia watu. Ndivyo ambavyo mimi Mungu ninavyokwenda kuwashtukiza, ndivyo ambavyo mimi Mungu ninavyokwenda kuingia na utukufu wangu kama nilivyo Kujikuta kwa utukufu mkubwa. Ndivyo ninavyokwenda kujikuta, ndivyo ninavyokwenda kujikuta tena na matendo yangu mimi Mungu ndani ya madhabahu yangu. Madhabahu hiyo niliishusha kwa utukufu mkubwa, niliishusha kwa maana kubwa, maana ni madhabahu niliyojikutia mimi Mungu na maajabu yangu yani kwamba ni madhabahu niliyojikutia mimi Mungu na maajabu yangu mimi Mungu ndani ya madhabahu hiyo ndio yalimotokea, na ndivyo tena nimeshusha duniani, ninakwenda kuyatoa maajabu yangu mimi Mungu ya agano la saba niliyokuwa nimeyaandaa mimi Mungu ndani ya agano la saba kwenda kuyaonyesha katika uso wa dunia. Ninayaondoa mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Simba kabila la Msukuma zilipiga radi tena kwa, yani zilimiminika radi ambazo siwezi kuzielezea. Ile madhabahu ikaanza kuzunguka sasa, lakini ilivyokuwa inazunguka kule, mbingu nzima ikiwa imenyamaza ni kimya, mbingu nzima zimetanda ni radi, mbingu nzima yani ilikuwa ni nyekundu, hakuna aliyekuwa anafanya yani shughuli yoyote ile. Nikajua sasa ndio kabisa kila kitu tayari yani mimi nilivyokuwa naona kwenye ufalme nikaona sasa nini kama vile kila kitu tayari, maana mbingu imesimama, yani hakuna ratiba iliyokuwa inafanyaje inaendelea kwa wakati huo, ni radi tu zilikuwa zinatembea, mbingu ilikuwa ni nyekundu, madhabahu tu inazunguka kila sehemu katika ufalme, inazunguka madhabahu ya Mungu Baba, yani kama vile inaijuza mbingu kitu fulani. Basi hapa hapo nikaona sasa, nikachungulia huku duniani, nikaona nikiwa katika ufalme, nikachungulia sasa hivi. Sasa nikajiuliza, yani sasa nilivyochungulia mandhari niliyoiona hapa ndiyo mandhari ninayoiona kule. Sasa nikajiuliza kwamba niko mara mbili au ndio hapa hapa tu nipo. Sasa nikashindwa kuelewa, yani nikashindwa kuelewa kama jinsi mtumishi wangu alivyokuwa anasema, nikashindwa kuelewa. Ndio mimi nilivyoshindwa kuelewa, kwa sababu kule kwenye ufalme nilikuwa naona hivi, na huku tena nilivyochungulia nikaona hivyo hivyo, nikaona sasa hii madhabahu imeshuka au tayari ndio inaenda, lakini nikaona lango liko wazi kabisa, mbingu iko wazi, yani iko wazi. Basi baada ya hapo niliona radi zikimiminika huku, hapo hapo nikaona madhabahu sasa imekamilika, yani sijui nisemeje, yani imekamilika, sijui nisemeje, yani imeunganishwa, yani nikaona sijui nielezaje ili nipate, yani ile niliyokuwa naiona kule nikaona yani imeshuka hivi shwa, ikaje kaivaa hii madhabahu tena, yani ikaje kaivaa. Sasa nikajiuliza kwamba iligawanishwa au yani au imeongezewa tena utukufu mwingine. Lakini wakati naendelea kujiuliza nikiwa usingizini kwenye maono naona hivyo. Hasa wakati najiuliza hivyo nikaona imeshuka na radi, ngurumo, tetemeko lilitapakaa radi hapa, zilitapakaa radi, yani tetemeko, kila kitu kilichokuwa kinaendelea hapa na penyewe vikafanyaje, vikawa vimesimama. Utukufu tu wa Mungu ndio yani utukufu na matendo ya Mungu tu ndio yakawa yanaendelea, akiwa ni Mungu Baba. Na sasa hasa mimi wakati huo nilikuwa sijaliona jeshi la watoto kama alivyoeleza mtu, mimi sikuliona jeshi la watoto, ila nililiona limadhabahu jinsi lilivyokuwa, yani jinsi lilivyokuwa na utukufu, madhabahu ilivyokuwa sana. Mimi nikawa najiuliza kwamba kumbe Mungu pale alipokuwa anatuambia tuweke nguvu, tukapande nguvu, tukatakaze, kumbe ilikuwa tunatakasa humu humu kwenye madhabahu au tulikuwa tunafanya? Ndio maana tulikuwa tukiondoka tunakutana na mwanga tu, kumbe tulikuwa tu tunazungukia kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini wakati najiuliza, sikusikia sauti ikiwa inanijibu, sikusikia chochote. Lakini mimi nimeendelea kujiuliza katika maono nikiwa nimelala, najiuliza kumbe tulikuwa ni humu humu tu. Lakini tena sauti ilivyokuja ikasema kwamba nimekuja, nimeufunga ukurasa mimi Mungu, nimeufunga ukurasa mimi Mungu, nimefungua sasa ukurasa wa matendo, nimefungua ukurasa wa matendo. Madhabahu yangu ipo kwa matendo na imeshuka kwa ajili ya matendo, na nimejikuta mimi Mungu ndani ya madhabahu hii nikiwa nafanya matendo yangu mimi Mungu, na leo niko mwenyewe ndani ya madhabahu hii kwa habari ya matendo. Matendo yangu mimi Mungu yanakuja kwa utukufu mkubwa, na ndio wakati na ndio ukurasa tayari umekwisha kufunguka kwa habari ya matendo, kwa habari ya matendo. Sina muda mwingine tena, sina muda mwingine tena. Sauti hii ninayoisema ninajaribu kuisogelea ile sauti, lakini siifikii jinsi ilivyokuwa ikiongea, maana ilikuwa ikiongea inapiga tu radi, zinapiga tu radi. Kwa hiyo niliendelea kuisikia ile sauti ikisema kwamba nimeufungua ukurasa wa matendo sasa. Dunia, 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 nimeifungua ukurasa wa matendo. Nimefika sasa, nimefika. Lakini ule mtikisiko sasa ulikuwa ni wa ajabu, watumishi wa Mungu, ulikuwa ni wa ajabu. Nimeendelea kushuhudia nikimsihi Mfalme Zumaridi sasa, yani wakati huo namsihi Baba kwamba niweze kupaona, yani pote niweze kupaona pakoje, lakini sikuweza kufanikiwa kufanyaje kupaona zaidi, ila tu nikamuona huyu mtumishi wa Mungu ambaye alimetwaliwa, huyu Ochodo. Nilivyomuona nikasikia sauti ya Mungu Baba ikisema kwamba hakuna jambo lenye kunishinda mimi Mungu. Mimi Mungu ninapotamka ninamhitaji aweze kurudi kuungana na kundi langu mimi Mungu, ndivyo inavyokuwa, kwani tayari nimekwisha kumleta, tayari nimekwisha kumshusha mimi Mungu, nimekwisha kumshusha mimi Mungu. Tayari anakwenda kuishi na kuungana na kundi langu mimi Mungu, kwa habari ya kwenda tena kuweza kuona kwenda ya kwenda tena kwenda kunitumikia mimi Mungu. Basi nikaona Nikawa namshangaa sasa, mtumishi amevaa suti tu sasa amesha. Sasa nikajiuliza, mtakatifu tena avaa suti nyeusi na shati nyeupe na anatembea kabisa. Sasa anatembea, lakini anatembea sio kwamba ana vazi la kitakatifu au anatembea kitakatifu, yani kama vile hajatoweka duniani, yupo anaishi kama vile alikuwa hajafanyaje, alikuwa hajaenda mbinguni. Kwa hiyo nikawa nimeshtuka sasa, yani pale baada ya kumuona tu ile tu nakimbia hivi ni muwao sasa, yani ni muwao mtumishi karibu, ile nakimbia ni muwao, nikawa nimeshtuka. Sikuweza kupata mwongozo wowote kweli. Kwa ndio maana nimeshangaa sana kustaajabu na kupata nguvu ya kuweza kuwakilisha ujumbe. Sifa na utukufu ninamrudishia Mfalme Zumaridi kwa hicho ambacho aliweza kunionyesha wakati nimelala. Basi nina kila sababu ya kumshukuru tu baba yangu na kumsihi asitusahau au asituache watumishi, maana sasa sielewi hatima ya Mungu au mwisho wa Mungu sielewi. Basi sifa na utukufu namrudishia Mfalme Zumaridi. Asante baba.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.